The talk ilienda out of proportion. It has been discussed even in political quarters of this country.
Oh.
Kuna hadi groups ziko hadi na president. Say,
Are you not afraid kwamba utakosa endorsements?
no, I'm the corporate.
Utakosa
I have been Bahati without them.
Mm.
I'm my own CEO. I'm the CEO of Bahati Bet. So
Mm.
Nimpe pesa atanionjesha na atonisema kwa mama ila.
ndio umeusikia mtu wangu. Yaani kiukweli ngoma yenyewe inaweza ikakuseti mahali. Ukisikiza wimbo by the way kwa makini, ndani sio sawa na kile ambacho kinaonekana kwenye video. But Bahati, what was your greatest fear? Unajua ukitoa ngoma lazima pia, hata nakumbuka ukinipigia ukiniambia, "Hey, lakini ngoma naenda kutoa, hey, what was your fear?"
yeah, by the way, sababu ilikuwa nije Wednesday.
Alikuwa aje akaniambia, "Hey, lakini ngoma italeta maneno."
Tulia, tulia kwanza. Of course, my greatest fear has been the talk ilienda out of proportion. Okay. And honestly, it has been discussed even in political quarters of this country.
Oh.
Kuna hadi groups ziko hadi na president ilikuwa inadiscussiwa.
Walidiscuss ngoma.
So
Kwa hivyo rais anajua hii story.
bana, anisamee bwana.
Ngoja.
Eh?
Uko sure kwamba hii imefikia kwa Ruto?
Hii yani ilidiscussiwa. So my yes, it was on a serious, you know.
Kwa platform. What were they discussing? What were they saying? Was it negative or positive?
It was, of course it was negative. It was very negative because walikuwa wanaongelelea about, you know, morals,
Uh-huh. Mm. Uh-huh.
what they think I'm selling to the community.
Mm.
And you see, Tuva, this is, I'm not an artist that misbehaves.
Mm.
Mm.
Okay? I've been a very sober artist when creative wise, when it comes to my music and all that. So anytime hata nilikuwa nangoja kusummoniwa na Kenya Film Commission, I was, you know,
Mm.
Dr. Ezekiel ameongea
Ezekiel anakuanga wapi siku hizi?
kwa music nini MCSK.
MCSK kwanza atulipe, huyo hafai kuongea. Anaongea na hajalipa wasanii. Huyo hafai kuongea. Mi kwanza mtu yote hajasupport wasanii hafai ku nini. You know.
Ulikuwa na rais juzi juzi tu tena Ikulu.
You see, yes, I was there, and that's what I'm saying.
Are you not afraid kwamba utakosa endorsements, utakosa such platforms kwenda kuperform, kama kwenda kuperform kwa events za government, kwa sababu anaona unauza maadili ambayo ni tofauti, kupata endorsements kutoka kwa corporate world?
You know, I'm the corporate. Yes, I'm the corporate. I am self-employed. Okay? And as I said, if I don't feel like there's any brand that can threaten to leave me behind, because I have been Bahati without them.
Mm. Mm.
Okay? Even at the best times of my career, they never gave me work.
Mm.
So I only respect the people that I have been working with.
Mm.
And anyone that I work with, even before, I made sure that I told them, I'm about to come back. It may not be good.
Mm.
I gave them a hands up.
Mm.
You understand?
Mm. Mm.
Yes. There are people that wenye hata nilikuwa ni sign contract now, nikawa hold, nikawambia, just wait.
Ngojeni kwanza.
Mm.
Because I don't want questioning.
Mm.
I'm my own CEO. I'm the CEO of Bahati Bet. So, you understand?
Mm. Mm.
And I'm creating a brand where I don't need to be endorsed. They need me to endorse them. Because I have the numbers. They need my numbers more than I need their money.
Mm. Mm.
Thank you.